Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya 21 ya mfungo wetu wa siku 40, na Bwana akawa amesema nami siku ya leo nilipomuuliza ratiba ya leo. Nikamwambia Mungu leo tarehe siku ya 21 ratiba yake ikoje? Na Mungu akawa ananipa prayer point, akaniambia waambie watu wangu wanikaribishe ndani yao kama mtawala. Alafu akanipeleka katika kitabu cha Waamuzi ile sura ya 8 na ule mstari wa 22, pale ambapo wana wa Israeli walimuona Gideon alisimama kama mwamuzi, lakini wakatamani awe mtawala. Maandiko yanasema hivi: ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideon, tawala wewe juu yetu, wewe na wanao na mjukuu wako pia, kwa kuwa wewe umetuokoa na mikono ya Midian. Gideon akawaambia, mimi sitatawala juu yenu, wala mwanangu hatatawala juu yenu, yeye Bwana atatawala juu yenu. Angalia hapa, Gideon akakataa, akasema no, nimesimama kwenu kama mwamuzi, lakini sijasimama kwenu kama mtawala. Kwa hiyo sitakuja kwenu, wala mwanangu hatakuja kwenu, wala mjukuu wangu hatakuja kwenu kama mtawala, kwa sababu Bwana ndiye mtawala wenu. Hata mimi Gideon nimetumwa na yeye nije niwaamue, nije niwasaidie, nije nisimame kwa ajili ya Midian. Na ndio maana unaona hata wakati malaika anamwendea anamwambia, hey, Gideon shujaa, anamweleza ya kwamba usijiite we ni dhaifu. Alivyojitetea akasema usijiite we ni dhaifu, kwa maana umeandaliwa kwa ajili ya kuikomboa Israel na wa Midian. Kwa hiyo aliitwa kama shujaa, lakini alitengenezwa akaikomboe Israel dhidi ya Wamidian, lakini chini ya utawala wa mbingu, chini ya utawala wa Mungu mwenyewe. Na ndio maana aliyeenda kumpa maelekezo alikuwa ni malaika, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunaona hapa wana wa Israeli waliongea kitu wasichokijua, kwamba walivyomuona aliyetumwa amefanya vizuri, hawakujua kwamba ipo roho ya Bwana nyuma yake. Wakatamani ile roho ya Bwana nyuma yake isiwatawale, kwa sababu hawakuiona. Lakini wakamuona Gideon wakataka yeye ndio awe mtawala kwao. Halafu Gideon akaamua kuwaondoa kwenye hiyo shida, wasije wakajiingiza kwenye hiyo shida. Akaamua kuwaambia, sikiliza, nyuma yangu ipo roho na yupo Bwana mwenyewe ndiye atakayetawala. Sisi hatutatawala kwenu. Tukija kwenu kama watawala tutakuwa dhaifu, lakini aje Bwana mwenyewe atawale kama alivyonituma mimi. Msinione mimi, muoneni Bwana aliyenitia nguvu kuja kuwakomboa na mkono wa Midian. Yeye ndio anayetawala ndani ya maisha yenu. Lakini tunaona tukio linalofanana na hilo ambalo lilitokea katika kile kipindi cha Samueli. Tunaona katika kile kitabu cha Samueli sura ya kwanza na ule mstari wa 8, tunaona Mungu anasema alivyowainua wana wa Samueli wawe waamuzi katika Israel. Kama alivyoinua Gideon kuwa mwamuzi katika Israel, huku waliinuliwa wana wa Samueli wawe waamuzi katika Israel. Halafu wakakosea wale wana wa Samueli. Sasa kukosea kwao, wale watu wakainuka kinyume na Mungu, kwa sababu waliwaangalia waliokosea, lakini hawakumwangalia Mungu nyuma yao, kwamba hata kama wao walikosea, lakini Mungu alikuwa na uwezo wa kuwaondoa wale waamuzi waliokosea na kuwaleta watu wengine kuwapa maelekezo juu ya Israel. Lakini Israel walikataa, wakasema no, tunataka utubadilishie mfumo wa utawala. Hatutaki kutawaliwa tena na we Mungu kama kwa kupitia waamuzi. Tunataka tutawaliwe kama watu wengine, mataifa mengine wanaotawaliwa na wafalme. Tuwaone kuna Waamori, tunawaona wanatawaliwa na wafalme, na kuna mataifa mengine yanayotuzunguka yanawatawaliwa na wafalme. Neno hilo likamshangaza sana Samueli. Likasema hivi, hawa watu wanatawaliwa na Mungu mwenye nguvu. Hata yale mataifa yanayotawaliwa na wafalme Yanatamani kama angekuwa Mungu ndo angekuwa mfalme kwao, lakini hawa hawajaiona hiyo nafasi. Wanang'ang'ana kutaka Mungu asiwe mfalme kwao, bali wanataka mfalme ambaye ni mwanadamu. Sasa Angalia, baada ya hapo Samueli akalipokea hilo. Tunaona Mungu anatoa kauli juu ya wazo la wana wa Israeli kutaka mfalme. Tunaona ile mstari wa 7 kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 7. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa wana wa Israeli walikuwa wanadhani wanawakataa wale watoto wa Samuel, lakini kumbe hawakujua ya kwamba wanamkataa Mungu. Wanapotaka kutawaliwa na wafalme, wanataka Mungu asiwe kwao kama mfalme. Kwa hiyo hapa tunaona ukiendelea kusoma hapa, Mungu anamwambia Samueli, nenda kawaeleze, lakini wanaotawaliwa na wafalme ni nini huwa vinatokea kwao. Wasione wanapoteza thamani yao, kwa sababu wao, mimi nimesimama kwao kama mtawala, lakini wanataka mwanadamu asimame kwao kama mtawala. Akasema sasa sikiliza, haina shida, nitawainulia system ya utawala ambayo mfalme ndio atakaye kuwa mtawala juu ya Israel, lakini kawaambie kitakachotokea. Sasa ukienda kusoma mstari wa 10 ndio anasema, angalieni, mlitawaliwa na Mungu, lakini saizi mtatawaliwa na mwanadamu. Mlitawaliwa na mazingira ambayo Mungu alikuwa kiongozi, lakini saizi mtatawaliwa na mazingira ambayo mfalme atakuwa kiongozi. Watoto wenu watakuwa watumwa, biashara zenu zitakuanza kumtumikia mfalme. Kila kitu kikaelezwa pale, hasara za kutoka kwenye system ya Mungu kutokuwa mfalme kwao, akawaambia kawaeleze hasara yake. Sasa leo Mungu akasema na mimi usiku huu wa manane, akawa akaniambia, sikia, waambie watoto wangu watengeneze system ya mimi niingie kwao kama mfalme. Nikamuuliza Mungu, nini kwa namna gani? Na mimi nimepewa. Akaniambia ni kwa namna gani? Ndio akayaweka haya maneno ninayoyaongea kwako wakati huu. Akanipeleka kule kwa waamuzi, akanionyesha jinsi Gideon ilivyokuwa, halafu amenipeleka huku kwa Samueli, akanionyesha wana wa Israeli walivyomkataa, halafu akaniambia waambie wana wangu ambao ndio wewe naye kuambia sasa, wanikaribishe leo kwenye mfungo wa leo, wanikaribishe leo kama mfalme kwao, kama mtawala kwao. Nikabaki tena najiuliza, Mungu, inakuwaje? Mbona sisi tumekuwa wewe ndio Mungu wetu? Akasema sikia, kuna mazingira watu walitegemea akili yao, walitegemea vitu vyao, walitegemea ratiba zao, wakapanga ratiba zao, lakini zilipogoma wakanialika. Nilivyoenda nilienda kama Mungu kwao, lakini sikuwa mtawala kwao, kwa maana hawakunikaribisha kama mtawala kwao. Kwa hiyo leo ajenda ni kumkaribisha Mungu kama mtawala. Ulimuita Mungu kwenye hiyo ndoa yako ilipotokea ugomvi, lakini hakusimama ndani yako kwenye hiyo ndoa kama mtawala. Na ndio maana ugomvi ulipoisha ukaendelea na ratiba nyingine. Alinyanyuka kwako kama Mungu anayekusaidia kwenye biashara yako, kazini kwako. Ugomvi ulipotokea ambapo bosi wako anakutishia kufukuza kazi, ukaja kwa mtumishi wa Mungu asema namwalika Mungu aje, na Mungu anakuja, kwa sababu ukimwalika anakuja. Anakuja kama Mungu kwako, lakini haji kama mtawala. Nataka unielewe vizuri. Na ndio maana hawa wana wa Israeli walikuwa wanaongea kitu wasichokielewa. Walikuwa wanaongea hawajui kilichopo, uvuli uliopo wa Mungu ndani ya maisha yao, kwamba alikuwa katika uvuli wa utawala, kwamba yeye ana take over control ya kila kitu ndani ya maisha yao. Alisimama kama mtawala. Kwa hiyo hata walivyomwita, ndio maana hakuna mahali Israeli ilipigwa, labda kama amekosea na Mungu. Walipokosana na Mungu, Mungu akakaa pembeni, walichapwa vizuri tu. Tunaona kuna maeneo mengi Israeli walipigwa, lakini chanzo ni kwamba Mungu alikaa pembeni kama mtawala. Lakini mahali popote, na ndio maana Mungu alikuwa anawaambia hata wale aliokuwa akiwainua waamuzi, alikuwa akiwainua watu wake, anaambia nenda kapigane, nimekuambia mimi nipo, mimi kama mtawala nipo. Hiyo vita inasimama, mimi kama mtawala nipo. Sikia, kwenye maisha yako zipo vita zinanyanyuka, lakini Bwana ukimkaribisha kama mtawala, inamaanisha hiyo vita sio yako, vita ni ya Bwana. Umwite usimwite, anakuja kwako kama mtawala. Ukipiga kelele ukasema Bwana anakuhitaji, akija ndani yako anakuja kama mtawala. Lakini kuna nyakati unaweza ukamkaribisha Mungu kwa emergency call, kwamba nakuita kama mtu wa kuja kurescue, mtu unayekuja kuokoa.
Unasimama tu kuniokoa, lakini ndani yangu mimi wewe sio mtawala kwangu. Sasa angalia, ninachokiongelea ni zaidi ya kuokoka. Kuna mwingine anasema hivi, mimi msiniokoka. Unaweza ukaokoka, lakini usimwite Mungu kwako asimame kwa upako na nguvu kama mtawala ndani ya maisha yako. Na ndio maana unavyookoka ni sehemu ya kuukaribisha ufalme, utawala wa Mungu ndani ya maisha yako. Lakini je, umemkubali kama mtawala? Unampokea Mungu kama mtawala? Anaoperate kwako kama mtawala? Huwa unamwita kwenye issues zako kama mtawala? Je, ana control ndoa yako kama mtawala? Je, ana control biashara yako kama mtawala? Huwa anakuja tu wakati wowote na yuko free kuicontrol biashara yako, ndoa yako, uchumi wako kama mtawala. Maanake mtawala haongozwi. Mtawala anakuja na kufanya anachokiona ni sahihi. Kwa Mungu tukimuita leo kama mtawala, atakuja ndani ya maisha yetu kupanga karata upya, atakuja kufanya organization, atareorganize vitu kama mtawala ambaye hapangiwi aje saa ngapi, hapangiwi afanye nini. Umemwamini ya kwamba we Mungu ni mwaminifu, umemwamini ya kwamba organization yake, utawala wake ni mzuri kwako, na unamkaribisha kama mtawala ndani ya maisha yako. Nataka sasa twende mbele za Bwana. Nadhani umenielewa vizuri sana kile kitu Mungu anataka afanye leo. Na nataka leo twende na sadaka za agano. Tukamwambia Mungu tunakuita ndani ya maisha yetu kama mtawala. Utaiachilia sadaka yako, utasema Mungu ninakukaribisha ndani yangu kwa sadaka hii, iwe ni agano, usimame ndani yangu kama mtawala. Alafu utaona yamkini hukuwahi kuwa na Mungu kama mtawala, lakini ulisimama na Mungu kama Mungu, lakini hukumkaribisha kama mtawala ndani ya maisha yako. Sasa nataka niende nikaombe sasa kwa ajili ya mfungo siku ya leo, ili Roho wa Bwana afungue ufahamu wako uelewe, ili siku nzima ya leo tunaposhughulikia kumkaribisha Mungu kama mtawala ndani yetu, ni lazima uone uthamani wake. Mungu akufunulie kama alivyonifunulia mimi, na wewe akufunulie pia. Hivi ninavyoyaongea maneno yake, na wewe uyapokee haya yote yote niliyoyaongea, yapate nafasi ndani ya moyo wako, yachambuliwe na kupewa kibali, halafu yafunuliwe kama vile ambavyo yeye anataka yafunuliwe kwako. Halafu baada ya hapo uwe na nguvu ya kumkaribisha kama mtawala. Kwa hiyo naenda kuomba sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa neema yako Mfalme. Asante kwa vile ambavyo Mungu unasimama ndani yetu kama mtawala. Tunakushukuru Bwana, na umetupa neema, umetuonyesha mahali ambapo watu wako walikukataa usiwe mtawala kwao, lakini walibaki kuwa Mungu wao. Na ndio maana hata Sauli alipokuja kuiongoza Israel alisimama kama mfalme, lakini wana wa Israel walikuitia kama Mungu, lakini ulijidhihirisha kwao kama Mungu, haukujidhihirisha kwao kama mtawala, maana walikukataa usiwe mtawala. Mungu uliye hai, ninaomba neema yako mfalme, hata ndani yetu hatutaki kuwa watu wasio na ufahamu. Mungu uliye hai, umetulisha kwa ufahamu wako asubuhi ya leo, nasi tunakukaribisha siku ya leo na kuweka agano kwa sadaka zetu siku ya leo, tukikuita kiagano ukasimame ndani yetu kama mtawala. Ukiwa mtawala juu yetu, e Mungu uliye hai, vyote vilivyo ndani yetu vikae kwenye utawala wako. Ndani yetu tuna watoto tuliowazaa, ndani yetu tuna mali tunazomiliki, ndani yetu tuna biashara tunazozifanya, ndani yetu tuna mahusiano, wengine wana wachumba, wengine wana waume na wake. Ndani yetu tuna vitu vingi. Mungu uliye hai, ulikuja tulipokuita, lakini leo tunakukaribisha uje kama mtawala. Hautakuja tutakapokuita, bali utajidhihirisha kama mtawala. E Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ulivyotaka kwenda kuwakomboa wana wa Israeli, walivyoliitia jina lako, haukuenda kama Mungu unayejidhihirisha kwao na kujihudhurisha, bali ulienda kwao kama mtawala uliyewafundisha. Hawakukufundisha umuinue mwamuzi gani, bali ni wewe Mungu uliyemuinua mwamuzi. Uliwainua waamuzi mbalimbali kwa ajili ya Israeli. Ni kwa sababu wewe Mungu ulisimama kama mtawala. Roho Mtakatifu, tunakuita ndani yetu kama mtawala, ukajiinua wewe unavyojisikia kwenye kona ya maisha yetu, ujiinue wewe kwenye ndoa yetu, ujiinue wewe kwenye uchumba wetu, ujiinue wewe kwenye biashara zetu, ujiinue unavyojisikia kwenye kazi zetu, ujiinue Mungu uliye hai kwenye mali zetu, ujiinue kila kona ndani yetu kama mtawala, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi tunakupokea kama mtawala na tunakukaribisha ndani yetu, e Bwana, rasmi kama mtawala. Utajiinua kama Mungu mwenye nguvu, lakini kama mtawala wa maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba Mikononi mwetu tumezibeba sadaka, sadaka ambazo ni agano. Unapoziangalia sadaka hizi kwenye kiti chako cha enzi, ukajione we Mungu ndani ya maisha yetu kama mtawala. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, usipokee sadaka hizi zikawe ukumbusho kwenye kiti chako cha enzi. Hizi sadaka Mungu aliye hai, utakapozitazama utajiona wewe Mungu ndani yetu kama mtawala. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unapozipokea sadaka hizi Bwana, utaona ndani yetu, utajidhihirisha ndani yetu kwa upako wako na nguvu zako kama mtawala. Ulijidhihirisha mahali ulipotaka kuponya kama Jehova Rafa, mahali ulipotaka kuinua ushindi ulijiinua kama bendera ya ushindi Jehova Nisi. Kwa majina yako Mungu aliye hai, kila mahali ulijitambulisha kwa majina yako e Bwana. Hata kwa wana wa Israeli ulijitambulisha ya kwamba wewe jina lako kwa wana wa Israeli ni niko ambaye niko. Wewe ni Mungu wetu, Mungu mfalme wa amani. Tunaomba leo utakapoiona sadaka hii ukajitambulishe ndani yetu kama mtawala. Utakapokuja kutusaidia mahali popote tunapohitaji msaada wako, mahali popote tunapolitia jina lako, kila hatua yetu utakapoingia ndani yetu, jitambulishe ya kwamba wewe ni mtawala wetu, wewe ndio Mungu wetu, Mungu uliye hai, hata watoto wetu, hata uzao wetu baada yetu. Mungu uliye hai, watakapokuitia wewe utajidhihirisha kwao kama Mungu mtawala. Utasema mimi ndio mtawala wa baba zenu. Oe Mungu uliye hai, utaenda kujitambulisha kwao kama mtawala, maana hatukuitii kwetu sisi, bali hata kwa uzao wetu pia. Hatukuitii kwetu sisi peke yetu, bali hata kwa uzao baada yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wetu wanapokuwa mashuleni, wanapokuwa makazini, wanapokuwa kwenye ndoa zao, ukajiinue kwao kama mtawala, ukawatie nguvu, ukawaimarishe, ukawapeleke kwenye kweli yote, wakatembea kwenye neema na upako ambao Mungu aliye hai utaachilia kama mtawala wa maisha yao, kama Mungu mwenye nguvu, lakini mtawala wa kila kona maisha yao. Baba, asante kwa neema yako, nasi tunaweka agano dhidi ya maisha yetu, tunaweka agano dhidi ya watoto wetu, tunaweka agano juu ya vitu vyote. Ipokee sadaka hii ya agano, na we Mungu kuanzia leo ukasimame kama Mungu mtawala. Tutaiona utawala wako kwenye ndoa yetu, tutaona utawala wako kwenye uchumba wetu, tutaona utawala wako kwenye kila tunachokimiliki, tutaona utawala kwenye biashara zetu, tutakuona Mungu aliye hai utawala kwenye kazi zetu, tutakuona e Mungu aliye hai kwenye progress ya maisha yetu ukinyanyuka kama mtawala. Hatutaanguka, hatutafeli, hatutapotea, adui hatapata nafasi, kwa sababu Mungu utasimama kama mtawala. Na uliposimama kama mtawala kwa Israel, hakuna aliyepenya na kuleta uharibifu kwa Israel. Mungu aliye hai, tupe kukuandama wewe siku zote za maisha yetu, utupe kutembea kwenye njia zako, utupe neema ya kukusikia wewe kama mtawala ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Utaiachilia sadaka yako ya agano leo la Mungu kwa mtawala ndani ya maisha yako kupitia ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0. Hiyo ni lipa namba ya M-Pesa, lakini pia unaweza ukaona hii imekushinda sana, basi unaweza ukatuma kwenye zile namba zetu ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na mfungo mwema. Amen.